Na wakazi katika kata ya Amoni, kaunti ndogo ya Teso Kaskazini, kaunti ya Busia, wanalalamikia kile wanachokitaja kama kutofidiwa mashamba yao na kituo cha reli cha Malaba hata baada ya kufika katika kuwafikia maelewano kuwa watafidiwa kutoka mashamba yao ili kuruhusu ujenzi wa kituo cha reli katika eneo hilo. Kadhalika, wakazi hao wanadokeza kuwa hawapendezwi na namna shamba hilo lilivyopimwa kulingana na kugawanywa na masorovea kutoka kituo hicho.
Wamekuja mara ya nne kufikia jana, na wanakuja na vitisho kuwa sisi tukitoa ulalamishi complaint, tunaambiwa tutavunjwa miguu na marisasi, na zile property zetu, manyumba zetu hapa ni viosk. Wao wamevunja zile mall, zile shopping mall, magorofa huko. Hata tufai tulalamike sisi hapa Malaba. Zetu ni viosk. Tuko na title deeds ya hizi mashamba.
Kila grupu ambayo inakuja na measurement tofauti. Kila grupu ikija inakuja na measurement tofauti, kumaanisha kufikia wale ambapo walikuja grupu number 4 wameingia kwa mashamba zetu zaidi ya vile walikuwa wameelewana na wazazi wetu.
Reli wakati ilikuja hapa tukaonyeshwa boundary yetu na boundary ya reli, na pia tuko na kila documents. Tumeshangaa sana this week ambayo naongea sasa, reli iliweza kutuma tena surveyors wake na waliporudia measurement zao, in fact imekata kanisa katikati na some of the classes ambazo wanafunzi wanazitumia. Kwa hiyo hatukubali jambo kama hilo.
Railways ilikuja ikabomoa nyumba za watu na Anyare Mkule aliwa represent vizuri. Railways ikacompensate au for damages, haikuwa compensate for the land. So tuko na interest kwa hii shamba na bado tuna insist hii shamba ni yetu.